Kutoka White House, Rais wa Marekani Joe Biden alizungumzia kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria kufuatia mashambulizi ya waasi.
At long last, the Assad regime has fallen.
Hatimaye utawala wa Assad umeanguka.
This regime brutalized and tortured and killed literally hundreds of thousands of innocent Syrians.
Utawala dhalimu na uliwatesa na kuwaua maelfu ya raia wa Syria wasiokuwa na hatia.
The fall of the regime is a fundamental act of justice.
Kuanguka kwa utawala ni kitendo cha msingi cha haki.
It's a moment of historic opportunity for the long-suffering people of Syria to build a better future for their proud country.
Ni muda wa kihistoria kwa madhila ya muda mrefu kwa watu wa Syria ili kujenga mustakabali mzuri kwa nchi yao.
Biden pia alielezea hatua kadhaa za mipango ya Marekani kutokana na mabadiliko yaliyotokea huko, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa karibu sana na washirika wa kikanda.
First, support Syria's neighbors, including Jordan, Lebanon, Iraq, and Israel, should any threat arise from Syria during this period of transition.
Kwanza, tunawaunga mkono majirani wa Syria ikiwa ni Jordan, Lebanon, Iraq na Israel endapo kutatokea tishio lolote kutoka Syria wakati wa kipindi cha mpito.
Rais-mteule Donald Trump alijibu Jumapili kwa maendeleo ya karibuni nchini Syria, akiandika kwenye mtandao wake wa Truth Social. Siku moja awali Trump aliposti, Syria iko katika vurugu, lakini si rafiki yetu na Marekani haihusiki na chochote, hivi si vita vyetu. Hisia za sherehe nchini Syria kwa wale ambao walimpinga Assad walijisahau kutokana na mahitaji ya haraka kuwa lazima yatimizwe, wataalam wameonya.
There's going to be the humanitarian aid concern, which I think we and other countries in the UN will have to address.
Kutakuwa na wasiwasi wa kibinadamu ambao nadhani sisi na nchi nyingine katika UN tunalizungumzia.
I think secondly, as you mentioned, is the chemical weapons and other military capabilities.
Pili, nadhani kama ulivyosema ni silaha za kemikali na uwezo mwingine wa kijeshi.
We do not want those to get into the wrong hands.
Sisi hatutaki ziingie katika mikono isiyo sahihi.
Kutokana na maslahi ya kimkakati na ushirika katika eneo hili, wachambuzi wanatarajia Marekani itafuatilia kwa karibu sana ni nani anaishia kuchukua madaraka nchini Syria baada ya Assad na mwelekeo ambao watauchukua katika nchi. Hubbah Abdi, VOA, Washington.